Kakapandisha vidono, nikamwambia njoo sasa nipige. Nilipoenda mbele yake, nikamwambia shehe, sijasema mimi, naomba radhi, nikampa ngumi ya uso. Akadondoka, shehe, kumbe shehe ni mkorofi. Sasa ndugu zangu, sisi wote hapa tuko vizuri, tuna udhu. Hamna mwenye udhuru hapa kwamba tuko nifasi sio nini. Tusali wote kwa wingi. Sheikh wetu wa mkoa aliwahi kutoa fatwa akasema, bwana, hata kama ni nini, wewe piga tu Allahu Akbar na Allahu Akbar, wewe unga umo umo tu. Wallahu wa rasuluhu a'lam, au sio? Sallu ala nabi. Sisi wote tusali. Kuna hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anatuhusia kwamba ukimsalia huyu maiti kuna faida kubwa zinapatikana. Kwa hiyo tuje tusali wote kwa pamoja, sisi wote tusalie kwa wingi. Tusalie kwa wingi salatu janaiza wote kwa pamoja, kina baba wote.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini ambao tumekusanyika katika viwanja hivi, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa wakiongozwa na katibu wa mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini Bwana Abdallah Mtonda, lakini pia viongozi wa kada mbalimbali za kijamii ambao wote kwa ujumla tumekusanyika katika munasaba huu. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitumie fursa hii adhim na maridhawa kwanza kuwasalimia kwa maamkizi mema ya Uislamu aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu hiyo ni kwamba wote tunafahamu malengo ya kukutanika mahala hapa kwa wakati huu, nayo si mengine bali ni kwa ajili ya kuja kutekeleza moja ya haki za kibinadamu ndani ya Uislamu, kwa mazingatio kwamba Uislamu ndiyo dini pekee ambao umeelezea mfumo wa haki za binadamu kabla hajazaliwa, pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba takhayyaru linutafikum fa inna al-irqa dassasa, chagueni wapi mtakapokwenda kupanda mbegu zenu, kwa sababu tabia ya maumbile huwa inarithi. Watu wa ilmu anthropology Wanatambua kwamba ukienda kuoa sehemu ambayo imetengenezwa na misingi mibaya ya mmong'onyoko wa maadili, basi yawezekana mtoto utakayemzaa akarithi huko. Sasa hii ni haki ya kibinadamu ndani ya Uislamu kabla haujamzaa mtoto wako, lakini baada tu ya kumzaa unakutana na haki zingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Na ni jukumu la wazazi wa kike pindi wanapowazaa watoto wao, basi wawanyonyeshe mihula mingapi? Miwili. Na ni jukumu la baba kutokana na namna alivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu, namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, abebe majukumu ya kuhakikisha anamlisha mke wake pamoja na mtoto wake na kuwavisha. Tunafahamiana vizuri? Haki ya kibinadamu baada ya kuzaliwa mtoto. Lakini utaratibu huo ukaendelea baada ya kufa au kabla ya kufa, maana binadamu akishakuwa mzee kwamba hana nguvu tena, utaona inakuja haki nyingine inasemaje? Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, na amekwisha pitisha Mola wako kwamba asiabudiwe mwingine yoyote katika ulimwengu huu isipokuwa yeye peke yake, lakini wa bilwalidaini ihsana, uwafanyie wema wazazi wako wawili. Kwa maana nyingine, ibada yako haiwezi kusihi kama utakuwa una muamala mbovu na wazazi wako. Tumeelewana vizuri eh? Ndio maana halisi haki za kibinadamu ndani ya nini? Ya Uislamu. Haki nyingine, baada ya kuwa amekwisha fariki huyu mwanadamu, ameondoka, Qur'ani inasemaje? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ni sifa za wale wanaoitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yupo na wakimuomba maombi yao yanapokelewa. Hawa watakuwa wanasemaje? E Mwenyezi Mungu, tusamehe madhambi yetu, tufutie madhambi yetu, lakini pia usiwasahau wale ndugu zetu ambao waliotutangulia katika nini? Katika imani. Maana yake waliotutangulia katika imani ni wale ambao waliothibitisha kwa ndimi zao na kukiri kwa mioyo yao kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu mmoja, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapokutana hapa, malengo yetu na shabaha ni kwa ajili ya kutekeleza moja kati ya haki za kibinadamu ndani ya Uislamu, na haya ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndanimo kuna mawaidha makubwa ambayo tunayoyapata sisi tuliobakia hai. Mawaidha gani? Kwamba wakati limeletwa jeneza la ndugu yako ambaye ulikuwa unaishi naye, ambaye ulikuwa unalala naye, ambaye ulikuwa unashirikiana naye katika miamala tofauti tofauti, lakini leo amekuacha katika ulimwengu huu na hatimaye amevikwa sanda, nguo ambayo wakati alikuwa ni mzima na uhai wake asingeweza kuivaa. Anaingizwa katika jeneza ambalo liko mbele yako, Na wewe unasimama kwa ajili ya kuswalia jeneza hilo, usafiri ambao laiti kama angeliwekwa akiwa na nguvu zake asingeliweza kukubali. Lakini leo wewe ndiyo umesimama, halafu unamsalia ndugu yako wa namna hiyo. Nini unachojifunza? Laisa almayitu man mata, laisa almayitu man mata fastaraha bimayitin, innama almayitu maitu lahyau, sio aliyekufa yule ambaye amestarehe kutokana na kifo chake, kutokana na mema aliyokuwa anayafanya katika dunia hii. Lakini kifo cha uhakika ni cha yule ambaye hawezi kuwaidhika kutokana na kifo cha ndugu yake na akayaendeleza yale maovu ambayo aliyokuwa anayafanya. Sasa wakati unasimama kumswalia ndugu yako, tengeneza picha, tengeneza fikra kwamba je, huyu aliyefariki alikuwa ni mtu wa namna gani? Aliishije na jamii yake? Aliishije na familia yake? Nini alichokifanya kwa ajili ya mustakbali wa wale watakaokuja baada yake, na nini alichokiacha kwa wale ambao watakaokuja baada yake? Tengeneza taswira ya namna hiyo. Leo katika mambo ambayo tunayashuhudia ni kuondokewa na ndugu zetu wa karibu, lakini mwisho wa siku unaweza ukaona kana kwamba hakuna chochote ambacho tunachowaidhika au athari ya kile ambacho kilichomkuta ndugu yetu. Utasema kana kwamba sisi hatutoondoka baada yake. Kumbe ilitosha tu kwa kifo cha mtu mmoja kubadilisha mwenendo wa tabia yako wewe. Ulikuwa ni hasid, ujue kwamba hasadi mwisho wake ni kwenye udongo. Ulikuwa ni mfitinishaji, ujue fitina yako mwisho wake ni kwenye udongo. Ulikuwa unamchukia jirani yako, hausemi naye, ujue mwisho wake ni kwenye nini? Kwenye udongo. Umekata udugu wewe na ndugu yako, hamuongei, hamsemeshani, ujue mwisho wake ni kwenye nini? Ni kwenye udongo. Ulikuwa unaishi kwa dhulma, unawadhulumu watu, mwisho wake ni kwenye nini? Kwenye udongo. Ulikuwa kazi yako ni kuwachafua wenzako, ukidhani kwamba kuwachafua na kuwaharibia CV zao ndio jambo linalokunyanyua wewe, mwisho wako ni kwenye nini? Kwenye udongo. Sasa tuchukue mawaidha. Mwisho wa siku wote tunatamka la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Sasa hii la ilaha illa Allah kwa nini haileti athari katika mfumo wa maisha yetu? Ni kwa sababu tunaitamka katika midomo na haipo katika nini? Katika nyoyo zetu. Lakini kuna mwingine kutokana na anasa za dunia anahisi kwamba hapa duniani ndiyo mahala pake amefika na hana maisha mengine zaidi ya haya ambayo anayoishi hapa. Na hii ni mitazamo ya wale ambao imani ya kule wanapokwenda haipo katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika Suratul Kahfi kwamba inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Si ndivyo Qur'ani inavyosema kwamba haya yote ambayo unaoyaona hapa, yote haya ni mapambo tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, lakini zitakuja zama patakuwa hakuna chochote.
Na mfano wake linaweza likawa mfano wa jangwa tu ambalo hata ukipanda mmea hauwezi kuota. Na haya wanasema ndiyo sunnatallahi fi hadha alkaun, ndiyo utaratibu wa ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema, ni ndefu kidogo na ningemalizia kwa hiyo. Anasema inna Allaha khalaqa bani adama ala tabaqatin shatta, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanadamu katika tabaka tofauti tofauti. Faminhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan, yuko anayezaliwa ilhali baba na mama ni Muislamu na yeye akaishi Kiislamu katika hali ya imani na akafa katika hali hiyo hiyo ya imani. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran, na yuko anayezaliwa ni kafiri, anamkuta baba na mama ni makafiri, na yeye anaishi kikafiri na anakufa ilhali akiwa ni nani? Akiwa ni kafiri. Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafira, na yuko anayezaliwa ilhali ni mwaminio na anaishi katika hali ya imani, lakini mwisho wa siku anakufa ilhali akiwa ni nani? Akiwa ni kafiri. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan, na yuko ambaye anayezaliwa akiwa ni kafiri na anaishi katika hali ya ukafiri, lakini mwisho kabisa anatamka la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, anakufa ile hali akiwa yumo katika imani. Wewe utakufa ukiwa katika hali ya namna gani? Ikiwa mama yetu ambaye leo amefariki na sisi tunakusanyika hapa kwa ajili ya kwenda kumstiri, alikuwa sehemu ya maisha yake anajitoa kwa ajili ya dini. Wewe ambaye kwa ajili yake umekuja hapa, umeshajitoa katika dini kwa kiasi gani? Nini ambacho umetengeneza itakuwa ni sehemu ya vitu ambavyo pengine utatengeneza hoja huko unapokwenda. An-nafsu tabki ala dunya waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunha illa allati kana qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba maskanuha. Hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa kwake isipokuwa ile ambayo aliyokuwa anaitengeneza wakati akiwa hai na nguvu zake. Sasa ikitokea umeyatengeneza haya maisha yako vizuri, maana yake kule unapokwenda maisha yako yatakuwa ni nini? Yatakuwa ni mazuri. Lakini ukayatengeneza kwa fitna, ukayatengeneza kwa chuki, ukayatengeneza kwa husda, jua kwamba huko unapokwenda pia hata maskani yako yatakuwa ni mabaya. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa kimsingi ni kwamba kila mmoja anatakiwa ajitathmini. Kilichobakia kwetu sisi ni kumwombea dua mama yetu ambaye maisha yake takribani umri wake wote alijishughulisha katika masala ya dini. Alikuwa ni mwanazawia mzuri ambaye anaipenda dini yake, anaipenda imani yake na anaipenda itikadi yake. Kinachobakia kwetu sisi ni kumwombea nini? Ni kumwombea dua. Tumefahamiana vizuri? Dua unaweza ukamwombea yule mtu ambaye pengine hajazaliwa na akaja, ukajiombea wewe mwenyewe na wale mnaoishi sasa hivi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nari wa adhaba dain wa adhaba wa adhaba alqabr. Lakini ukawaombea wale ambao watakaokuja vile vile, rabbi innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nuhu aliwaombea mpaka wale watakaokuja. Tumefahamiana vizuri kwamba waangamize wote hao. Sasa nafasi tunayoipata sisi ni pamoja na kuwaombea wale watakaokuja Na hawa ambao wamefanyaje, wametutangulia. Tumefahamiana vizuri ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee husuda, fitina, chuki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuunganishe nyoyo zetu, tuwe kitu kimoja chini ya kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na yoyote ambaye milengo yake ni kuufarakisha umma huu, basi Mwenyezi Mungu unamuona, lakini pia umlainishe moyo wake, ulainishe fikra zake ili aweze kujiunga tahta kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.